Na mtazamaji wa Arise and Shine TV popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Alhamisi ya tarehe 18, na hii ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer atakuwa na kongamano kubwa kabisa Washa Taa, ambao awamu hii Washa Taa kila mkoa rasmi ni Dodoma, na siku ile ni leo. Nikwambie tu ya kwamba leo malango ya Dodoma yanakwenda kufunguka. Hapa napozungumza nawe tayari tumekwisha panda treni ya umeme na tuko hapa eneo kubwa kabisa la VVIP, na tena kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Mengi kabisa utaenda kuyafahamu kuhusiana na safari hii ambayo tunaianza hapa Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma. Mimi naitwa David Pasco, moja kwa moja tukazungumza na mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu tayari yuko hapa na tutaenda kuzungumza naye machache kabla ya safari yetu kupamba moto. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Nimefurahi kukuona hapa mtumishi wa Mungu ukiwa umekwisha pendeza na tayari umekwisha ingia kwenye treni ya umeme SGR, moto umeanza kuwaka. Safari hii ya leo tukianzia hapa Dar es Salaam. Mimi naweza nikazungumzia kama ni experience mpya kwa sababu leo pia tumepata nafasi ya kupanda pamoja na wewe mtumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu, hii safari ni ya baraka na ni safari ya kwenda kwenye kazi ambayo Mungu ametupa katika jiji la Dodoma, na naamini Mungu amempa kila mmoja nafasi, watumishi wa Mungu tuko nao. Ni baraka, ni baraka.
Naam, mtumishi wa Mungu, ulikuwepo wiki iliyopita Dodoma na uliwasha moto maeneo mbalimbali. Ulianza na wilaya Bahi, baadaye ukaenda Mnadani pale Kigwe na baadaye ukaenda Ng'ong'ona, lakini ukapita pia Msalato. Maeneo mengi sana umepita na tuliona umati wa watu ukifurika mapema hata kabla ya kongamano. Lakini wiki hii pia Jumapili ulikuwepo ibadani, ibada kubwa kabisa, kongamano kubwa lile lilifanyika Jumatatu pia, Jumanne pia, jana pia. Lakini leo wewe ndio wa kwanza kufika hapa kituo cha SGR. Pengine kipi ambacho unaweza kumanage yote haya ambayo unayafanya?
Kwanza tujue kabisa kwamba huduma ni neema. Ukishajua kwamba ni neema, ujue, ukishajua ni neema, maana yake sio nguvu zako. Nguvu zako zinafanya kazi, lakini chini ya neema ya Mungu. Kwa hiyo na kujitoa. Kwa ni vizuri sana ukipewa kitu cha kufanya. Biblia inasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana yake amebarikiwa afanyaye kazi ya Mungu kwa bidii. Kwa hiyo tunachoweza kusema tuwe na bidii kwenye kazi, na kila ambacho Mungu amekupa kifanye, kifanye kama vile kesho haipo. Na tunakuwa na muda wa mapumziko, lakini wakati wa kazi ni wa kazi. Kwa hiyo tumekuwa Dodoma, nimekuwa pale Bahi kwa muda mchache na Mnadani, tukaachilia upako, watu wamefunguliwa. Nimekuwa pale Msalato, lakini nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudumia watu wa Dar es Salaam. Na sasa tunarudi tena Dodoma, tutamaliza Jumamosi. Kwa hiyo watu wa Dodoma, kaa tayari
kabisa. Watu wa Dodoma kaa tayari. Dodoma ni kubwa na Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini Dodoma ndio wanasema chama na serikali. Lakini Dodoma ni kanda ya kati, kwa maana Singida, Kondoa, Manyara na kwingineko, wote wanapaswa kufika. Jana tuliona umati mkubwa sana, watu wengi walilala pale uwanjani. Pengine matarajio ya watu wa Dodoma watarajie nini hasa kutoka kwako kupitia kongamano hili kubwa ambalo ndio kulifanya?
Kwanza lazima wajue huu mwaka wetu wa malango kuwa wazi. Lakini vile vile tunapoingia Dodoma, watu waliona mabango yameandikwa kinachoenda kufanyika. Malango yako kuwa wazi. Tafsiri yake, Mungu amenipa funguo ya kufungua malango. Kila binadamu ana malango yake. Unaweza kuwa unaishi lakini malango yako yamefungwa. Ukiona jambo linafanyika kwa mtu, jua ni malango yamefunguka. Malango yakifungwa katika roho, chochote unachotaka kufanya kitakuwa kama unagonga shaba au mwamba. Ndio maana hata Yesu alipofufuka ilionyesha siri ya vitu kufunguka. Makaburi yaliyofungwa yakafunguka. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho kuna malango yanaweza kufunika maisha ya watu yasionekane. Kwa hiyo tunaenda Dodoma, na Dodoma kila mtu na kila familia jiandae malango yako kufunguka.
Kabisa, mtumishi wa Mungu. Tumekuwa tukikusikia madhabahuni mara kadhaa ukiwa unasema kwamba unatamani kuwa na ndege kwa ajili ya kuwaisha kwenye huduma, hasa wakati wa kusambaza Injili, na hata juzi pia ulizungumzia hilo pia, lakini tumeona tayari serikali yetu imetuletea treni ambayo unaweza ukanywa chai Dar es Salaam, lakini lunch ukaipata Dodoma. Hii pia unaweza ukazungumza vipi? Lakini je, pengine tunaanza kuipata picha ya ndege kwa sababu huduma sasa imekuwa kubwa na watu wanatamani kila mkoa ufike kwa haraka.
Tunashukuru Mungu kwanza kwa ajili ya treni ambao Mungu ametujalia kwa nchi yetu kuwa nayo. Sio kitu kidogo kwa mataifa, hasa kwa Afrika na hasa kwa East Africa. Kuwa na treni kama hii ni jambo la baraka sana kwenye taifa tukilitumia vizuri. Lakini vile vile umesema ninatamani kuwa na ndege. Sio ninatamani, nimeamua tutakuwa nayo. Kwa sababu ndege inatamani kuwa na sisi. Yaani ndege huko iliko inatamani kuwa na sisi. Na itakuja na haitachelewa. Kwa watu waamini hivyo na wajue hilo, kwa sababu tukiamua jambo haliwezi kushindikana. Kwa hiyo tumeamua tutakuwa na ndege kwa ajili ya kazi. Kama ukiona ile mkutano tuliofanya Bahi, tulipotoka Bahi tukaenda kwenye mnada fulani huko ndani unaitwa Kigwe. Pale unaona kabisa kutokana na huduma yetu ndege inatakiwa. Hatuchukui kwa sababu ya anasa, ni kwa sababu ya vision na kazi.
Mimi nilifurahi sana Tanzania kuwa na treni kama hizi kwa sababu tumezipanda sana Ulaya, Marekani kule, lakini na Tanzania kufika kwa kiwango kwamba tuna treni ya umeme ni jambo la baraka kama vile mtume alivyosema.
Kabisa.
Amen.
Wow. Unaambatana na mtumishi wa Mungu kwenye kongamano kubwa kabisa pale Dodoma, na tunaona Dodoma imechangamka hata kabla tu hamkufika. Hii inazungumza nini kwa wakazi wa Dodoma?
Yaani hii kwanza inaonyesha shauku na njaa watu walio naye. Katika swali lile ulipomuuliza mtume ile zile amshamsha alizozifanya Bahi wapi, kuna eneo moja siwezi kusahau linaitwa Nyong'onya, sijui Nong'ona.
Ng'ong'ona, ng'ong'ona.
Yaani tulifika Nong'ona pale na mtume asubuhi kwa sababu tulikuwa na ratiba ya kuwa pale. Sasa ikawa ile gari letu la jukwaa ni kama lilichelewa kuwekwa mali ambayo ilikuwa inastahili kuwekwa. Sasa tulikuta watu wanamsubiri mtume kuanzia saa 12 asubuhi. Hiyo ilitushtua sana. Sasa ilibidi mtume awahudumie bila vyombo bila nini, akawaombea pale wengi mpaka mji wote pale ukakusanyika.
Na sauti ilikuwa inapenya.
Na sauti ilikuwa inapenya kabisa. Sasa kwa sababu watendakazi tulikuwa tumewacha kwingine, mimi na Pastor Goodluck tukaingia kazi, tukaanza kudaka watu, tukaanza kusaidia watu. Ilikuwa jambo la baraka sana. Yeah, inaonyesha kwamba watu wana njaa kwa ajili ya ile neema ambayo Mungu amempa mtumishi wake.
Kabisa. Na sasa tunafahamu ya kwamba leo moto unaenda kuwaka na ndio tumeanza safari kuelekea hapa Dar es Salaam tukielekea Dodoma. Pengine neno lako kwa wakazi wa Dodoma na wa maeneo jirani.
Niseme kwa wakazi wa Dodoma wote na maeneo jirani kwamba hii ni wiki yako, usikose. Malango yako yatafunguliwa. Leta familia, pigia marafiki wote wanaowafahamu, kwa sababu hii fursa ya kupata kongamano kama hili kubwa sana mwezi la kwanza kabisa mwaka wa 2026 katika jiji kubwa la Dodoma ni jambo la baraka sana. So usipange kukosa, njoo upokee muujiza wako na upako.
Wow. Yes, ni Apostle Sekalala huyo. Na kwa uchache sana Pastor Mwakibinga nisipozungumza naye najua baadaye atanishika shati. Huyu tunakutana naye hasa katika masuala mengi sana, ukiachana masuala ya Injili, lakini pia ni mdau wa mpira. Kwa hiyo nisipomgusa hapa hatutaelewana. Shalom shalom.
Shalom shalom.
Ni kweli nisingekuhoji hapa tungetafutana.
Na ningekutafuta kabisa.
Ndio.
Ilikuwa ni kesi. Sasa kesi imefutwa.
Unajisikiaje kwa kwenye high table ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Somba Somba?
Najisikia baraka sana na najisikia amani ndani ya moyo. Sio jambo rahisi kuwa na mtumishi mkubwa namna hii mkakaa meza moja. Ni baraka sana.
Una enjoy safari?
Enjoy na enjoy sana hii safari ya Dodoma.
Na naamini kupitia hii safari mambo makubwa yatatendeka zaidi kwenye SGR hii. Nimeenjoy sana, si mara yangu ya kwanza. Nashukuru Mungu, siku inazinduliwa nilikuwepo, nilizindua mara ya kwanza tukiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tulikuwa pamoja wakati tunazindua, na imekuwa baraka kwetu, imerahisisha safari, imerahisisha muda wetu, tunatembea kufanya huduma kwa uhuru
kabisa. Na kwa maana hii ni kwamba sasa safari zinafanyika, lakini injili sasa inapigwa kila mahali, kwa sababu tumeongezewa pia SGR, lakini mtumishi wa Mungu amesema ndege lazima itue.
Na ni lazima, na kwetu ndege muhimu sana kuwa na ndege, kwa sababu tunahitaji kwenda kwa haraka kufanya kazi ya Mungu. Sisi tunakimbizana na muda, tunaenda na muda na wakati kwa ajili ya injili. Ndege kwetu ni ya maana na ni ya muhimu, na naomba itukimbilie, ije kwa haraka. Tunahitaji ije kwa kasi ilipo, ianze kuja ndege itufuate
kabisa. Neno lako kwa wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma, wiki hii ni ya mambo makubwa. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, amepewa ufunguo kwa wakazi wa Dodoma, Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba amekuja na ufunguo wa kufungua mji wa Dodoma. Wasipange kukosa popote walipo, wawe mitaani, wawe vijijini. Hata kama hautakuwa na muda wa kufika kwenye uwanja, kaa kwenye radio, kaa kwenye mtandao, malango yako yatafunguliwa.
Asante sana.
Amen. Mungu akubariki.
Wow.
We are happy to be here with the anointed man of God.
Yes.
And we are happy to be participating in the crusade in Dodoma. I believe God is going to move powerfully.
Wow.
And we are happy to be here.
How do you feel?
All the way from Kampala, just for this event.
All the way from Kampala?
Yes, sir.
How do you feel to be here with Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa?
I'm so excited. I've been hearing about his meetings, and this is going to be my first time, but I've watched him on TV, and I'm excited to be here. God is good.
Wow.
Yes.
Thank you so much.
Thank you. You're welcome.